Vipi?
Safi, habari.
Salama kabisa. Naomba ujitambulishe kwa majina yako na kisha utuambie maoni yako juu ya timu ambazo zinakwenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini pia je, ni timu gani ambayo wewe unahisi inaweza ikashinda katika gemu hiyo tarehe 30?
Ya, mimi kwa jina naitwa Albert Mwakalebela, mwanaharakati na mchambuzi wa masuala ya kijamii. Kwa hiyo binafsi niseme tu kwamba gemu ya Jumamosi dabi kati ya Simba na Yanga, kwa haraka haraka tu kwa tathmini yangu nikiangalia, Yanga wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Tukiangalia ubora wa kikosi, Yanga na kikosi bora sana kuliko Simba kwa msimu huu. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia katika ligi, Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 13 mbele ya mtu ambaye anashika namba 2 ambaye ni Simba. Kwa hiyo tofauti kubwa hiyo ya pointi 13 inaonyesha wazi kabisa kwamba Yanga uwezekano wa kushinda gemu hii ni kubwa kitathmini na kitakwimu. Na pia tukiangalia ubora wa kikosi kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia namba 1 mpaka namba 11, wachezaji wengi wa Yanga ni bora zaidi kuliko Simba. Kwa sababu Simba sasa hivi ukiangalia wana udhaifu mkubwa sana katika maforward. Maforward wao hawako vizuri sana. Tofauti na Yanga ambapo maforward wamekuwa ni wengi na watu wengi wenye uwezo wa kufunga wako Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo chansi kubwa au nafasi kubwa ya ushindi ipo katika upande wa Yanga katika namna ya ubora wa vikosi.
Kutokana na hayo, unawashauri vipi wana Simba na timu yao wajiandae kwa namna gani ili kuweza kuwakabili Yanga kutokana na ubora waliokuwa nao kwa msimu huu?
Niseme tu kwamba katika kuwashauri wana Simba, kwanza kwa ujumla sijasema kwamba ni lazima Yanga ishinde, labda nieleweke hivyo. Sio kwamba ni lazima Yanga ishinde, kwamba Yanga wana asilimia kubwa za kushinda kwa sababu ya ubora wa kikosi. Lakini kwamba nani ambaye atashinda, mpira ni mchezo ambao unakuwa ni mchezo wa ajabu sana. Na mara nyingi umekuwa ni mchezo ambao una matokeo ya ajabu. Kwa hiyo huwezi ukaweka prediction moja kwa moja kwamba ni lazima Yanga ishinde, na sijasema ni lazima. Na of course neno lazima huwa ni lazima, ni kauli ya Mungu tu, mwanadamu huwezi ukaweka lazima. Kwa hiyo nimesema tu kama prediction kwamba Yanga wana asilimia kubwa ya kupata ushindi kwa sababu kikosi chao ni bora kuliko kikosi cha Simba. Ila mpira ni dakika 90, lakini pia mpira unaangalia pia maandalizi na mudi ya mchezaji mmoja mmoja siku hiyo ya mechi. Tunaweza kumsifia Mayele kwamba ni mzuri sana, lakini kwa siku hiyo akawa hana mudi. Kwa mfano tukichukulia mfano game iliyopita hapa ambayo Simba na Yanga alicheza, walitoka draw na Mayele hakufunga na akatoka bila goli, japokuwa ni mzuri. Kwa hiyo inategemea pia na mudi ya mchezaji atakapoamka siku hiyo. Mchezo wa mpira unategemea vitu vingi sana. Kwa hiyo of course wajiandae wote kwa pande zote mbili. Kitakachotokea ni hicho hicho, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda au kutoa draw. Kwa hiyo itategemea na siku hiyo atakavyoamka wachezaji, lakini asilimia kubwa tunasema kwamba hata kwa mtu yote ambaye anajua mpira, asilimia kubwa Yanga wana nafasi kubwa sana ya kuchukua ya kushinda siku hiyo.
Turudi kwenye upande wa benchi la ufundi kati ya Simba na Yanga. Benchi gani la ufundi ambao unaona liko bora zaidi kuliko mwenzie?
Benchi la ufundi, mimi binafsi kwa macho yangu ninavyoona, benchi la ufundi la Yanga ni bora zaidi kuliko la Simba. Hata tukiangalia tu katika game ya, kama umefuatilia game mbili za robo finali za mechi ya Orlando Pirates ile na Simba, utagundua kama kuna udhaifu mkubwa sana katika benchi la Simba. Udhaifu wake uko katika namna gani? Kwa mfano, upangaji wa kikosi katika ile game ya pili ya marudiano kule South Africa ulikuwa sio upangaji mzuri wa kikosi. Waliingia katika tunaita defensive mind approach, yani kwamba waliingia katika namna ya kwenda kujilinda zaidi kuliko kushambulia, kitu ambacho kilikuwa si kizuri, kwa sababu unapotafuta matokeo katika game ni lazima uwe una balance, kwamba unaweka tunasema tunaita intermediate approach, yani kwamba unakuwa katikati, kwamba sawa jilinde, lakini pia tengeneza mazingira ya kushambulia ili upate chochote. Kwa hiyo ukiangalia kiufundi katika upangaji wa vikosi, kwanza Simba hawako vizuri. Kwa mfano nitakupa tu tathmini nyepesi. Kwa mfano mtu kama Kagere. Kagere alikuwa sio mchezaji wa kuwekwa benchi katika namna ambayo kwa namna ambayo ya namba ya magoli ambayo ameyafunga akiwa Simba kwa misimu kadhaa. Kagere ni mchezaji ambaye ni hatari sana, ni clinical finisher, yani kwamba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kumaliza, wa kufunga, lakini amekuwa akiwekwa benchi mara nyingi sana, anaingia dakika chache sana. Leo hii nikikuuliza swali hata mtangazaji hapo, nikuulize swali kwamba lini umeshawahi kuona Cristiano Ronaldo sawa sawa anawekwa benchi bila sababu ya msingi, au Kylian Mbappe anawekwa benchi bila sababu ya msingi? Sawa sawa. Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga huwa hakai benchi, ndio ninachokijua mimi duniani kote.
Lakini unakuta kwamba Simba wanamweka benchi Kagere without a reason, hakuna sababu yoyote ambayo wanaitoa kwa watu. Mimi ninavyojua katika mpira, inapotokea mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa anakaa benchi, huwa ni lazima benchi la ufundi litoe sababu za msingi kwamba huyu amekaa benchi kwa sababu alikuwa anaumwa au kwa sababu alikuwa na 1 2 3. Kwa hiyo kiufundi Simba wako vizuri. Hata pia ukifuatilia ile mechi ile ya Orlando, hata mwishoni baada ya kupatikana penati, hakukuwa na ufundi katika selection ya wachezaji ambao wanapiga penati. Walichaguliwa wachezaji katika random way, yani katika namna ambayo ilikuwa sio nzuri, kwa sababu kwa mfano ningekuwa hata mimi ni kocha, nisingeweza kumwanzisha Mkude apige penati wakati penati mbili za nyuma aliyepiga penati na akashinda alikuwa ni Shomari Kapombe. Kwa hiyo katika namna ambayo ya kujenga kisaikolojia wapigaji penati kwamba ili kupata ushindi ilitakiwa pale aanze Shomari Kapombe, afate Kagere kupiga penati. Ni kiufundi tu. Kwa sababu kiufundi penati inapotokea penati maana yake ni kwamba inatakiwa penati tatu za mwanzo wapewe watu ambao wenye uwezo wa kupiga penati. Uwezo mkubwa, kwa sababu akipata wale watatu wana convince na wenzao kuwapa hamasa kwamba na sisi pia tufanyaje tuweze kushinda, kwa sababu wenzetu wameshatangulia na wameshinda penati. Kwa hiyo kiufundi Simba wako vizuri, ila Yanga wako vizuri sana kiufundi, na hata ukiangalia kwa mfano hata katika swali ambalo nimezungumzia tu la penati, utagundua kwamba Yanga wako vizuri kiufundi. Kwa sababu gani? Yanga hawajaweka dominance kwa Kagere, kwamba Kagere ndiyo lazima yeye awe anafunga kila eneo. Mshafahamu? Kagere wanafunga katika dakika 90 zile, lakini inapotokea penati utagundua kwamba Yanga wana mtu special ambaye ni Juma ambaye huwa anapiga penati. Mshafahamu? Yule namba 2 wa Mayele ambaye ni wa Yanga sasa.
Kagere au Mayele?
Yeah, nimezungumzia Mayele. Mayele kwamba Mayele amekuwa sio mtu wa kupiga penati kwa Yanga. Kwa maana kwamba wamejipanga kiufundi na wana watu wengi of course.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
Yeah, tuko pamoja.
Karibu sana.
Asante.